Matiang'i, amka chini, wacha kuwa muoga.
Matiang'i.
Matiang'i, mimi nakujua enzi zilizopita kuwa mtume, lakini nimeona bana umeanza kuwa muoga. Eh? Your campaigning system hata haionekani.
Nakaa ya kanisa.
Matiang'i bwana, ujue vijana kama sisi tuko nyuma yako. Hata umefanya mpaka nimeanza kuwa muoga. You can't even face Ruto na umwambie ukweli, especially maneno yenye ambayo inafanyika pale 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 Mandera. Mr. Matiang'i, you need to wake up and be strong as yourself. Ulikuwa hapo nyuma. Saa hizo Maje Gachagua ndio anaongea. Sasa tunashindwa, wewe ambaye tulikuwa tunakulilia umekuwa muoga. How do you expect we youth tufanye nini sasa? Huh? Kalonzo ndio huyo pia haongei, anangojea Gachagua aongee ndio aongee. Huyu mwanaume ukishikwa ndio unakuwa strong. Can you be yourself? Huh? Sasa tunaangalia hata afadhali sasa hata tuchague Gachagua because huyu ni mtu ambaye hatishiki, anaongea ukweli. Kuna wakati aliongea kwamba Ruto alikutana na watu wa Alshababu kwa Mandera, mkafikiria kwamba ni uongo. Sasa hii yenye inafanyika Mandera ni nini inafanyika?
Ni nini hii?
Si matokeo ndio hiyo?
Yeah.
Mimi nataka kuambia Kenyans, wake up. Kama wanasema Ruto hataenda nyumbani, let us vote. Tukishapiga kura akatalia kwa hiyo kiti, my friend, hata mwenye hana miguu ataamka. Bunge power.
Power.
Hiyo ndio niko nayo.
Wow.